Jina naitwa Abeid Zugo, ni bondia kutoka Gongo la Mboto, tena ni mkazi wa Gongo la Mboto au Kinyerezi, mchezo uzito wa kilo 61. Na nipo pale kama mfalme wa kilo hiyo, si chini ya miaka 2 sasa hivi, na napambana kadri niwezavyo kwa neema Mungu pale nisitoke.
Sawa sawa. Abeid Zugo, ilikuwaje ukaanza kujihusisha na mchezo wa ngumi?
Ngumi nimejihusisha sababu mazingira tuliokulia ni mazingira ambayo tunaona ngumi zinachezwa kila siku. Watu wengi wamekalili kama vile ngumi, yani tumeamua tu kuzifuata tu sasa hivi. Hapana, ngumi nilipotoka, yani nilipokulia, sisi rasmi tumekulia Kigogo Ruanga kwa kina marehemu Kochi Liston huko. Mama yetu alikuwa na nyumba pale, kwa hiyo tumekulia tunaona watu wanapigana, umeona. Na tumekulia katika nyumba ambayo ina club ya ngumi, umeona. Pia alikuwa na club yake nyingine ambayo ilikuwa Zugo Sports Club ilipo Gongo la Mboto, ambapo mpaka sasa bado ipo. Kulikuwa na mabondia kibao enzi hizo kama kina Mbaruku Eli, kina Justin Fataki na mabondia wengi mbalimbali. Umeona. Kwa hiyo ngumi nimejifunza kwa sababu, yani nimependa ngumi na nimejifunza ngumi kwa sababu yale maisha nilokulia au ile sehemu nilokuwa nilikuwa naziona zikiwa ngumi zinachezwa. Kwa hiyo na mimi automatically nime fall in love na ngumi.
Inasemekana kwamba pia mama yako mzazi alikuwa ni bondia. Hilo swala likoje na ulipata hamasa kiasi gani?
Ya mama ndo kweli yeye ndo mhusika wa ngumi, alikuwa promoter na alikuwa mhamasishaji mkubwa sana. Umeona, akapromote mapambano mengi ikiwemo kama pambano la Chiwa Liston na marehemu Chiwa Liston na Rashid Matumla na mengine tukibao. Kwa hiyo mama ndo alikuwa mhamasishaji. Kwa hiyo tukajikuta tu kwamba tume fall in love na mama yetu. Alikuwa anatufundisha sio kwa lengo la kupigana ulingoni, alikuwa anatufundisha kwa lengo kama vile la self defense tu. Lakini baadaye umeona unajikuta mtu ana develop na acha mimi niingie kwenye ring. Yeah.
Mama pia alishawahi kujihusisha na kucheza ngumi au alikuwa promoter?
Alishajihusisha lakini zamani mno. Yeah.
Na alipigana kwa nafasi gani? Alikuwa na mikanda?
Sijui vizuri hakufikia ile level amekana na sikumbuki vizuri. Lakini alicheza tu amacha tu kwa basi.
Kwa namna moja ama namna nyingine, inspiration pia ilitoka kwa mama, kuona mama au pengine kuna mzazi mwingine alikuwa
Yeah. Inspiration kubwa ni mama mwenyewe, umeona, na wale watu ambao walikuwa wametuzunguka. Unavyoona wanafanya, wanapiga mabegi, wanavyocheza sparring, unaona natamani kwamba na mimi acha nifanye kama hicho, kwa sababu kabla nilikuwa ni footballer, umeona, lakini nikaikuta tu dream moja moja zimehamia kwenye boxing.
inspiration kutoka kwa mama. Mama unamzungumziaje sasa mchango wake kwa ujumla?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru sana yeye mwenyewe kwa support kubwa alionipa, japo haikuwa kikazi rahisi, kwa sababu mwanzo tulipoanza kujifunza tusupport. Tunacheza pale sparring nyumbani kita na support. Lakini tulipoenda kupanda kwenye ringi ilikuwa changamoto. Kama nakumbuka first time napanda kwenye ringi, yeye ndo kanipeleka hapa kwenye mechi. Lakini wakati napanda kwenye ringi akaondoka. Kaenda kwa nje kwenye gari yake, umeona. Yeye kaja kusikiliza tu matokeo, yani anauliza tu matokeo vipi. Kwa hiyo ni mtu ambaye zaidi ya mechi mbili au tatu hakuziangalia mwanzoni. Tofauti na sasa hivi ambaye anaweza kukaa ka relax. Kwa hiyo namshukuru sana na kachangia kiasi kubwa na mimi kupenda boxing. Sababu bila yeye nisingependa boxing wala nisingekuwa bondia.
Kwa hiyo ulikuwa footballer lakini ukaja kwa box. Kwa nini uliacha football?
Football niliacha kwa sababu sio kwa sababu nipenda tu kuacha. Football niliacha nilikuta ni kitu ambacho automatic kinatokea kwamba nilikuta mbona kama na base sana huku sasa hivi. Kwa hiyo nikajikuta tu kila ninapoendelea kwenye boxing nilivyoijua, nilivyoitambua na nilivyoielewa, nikakuta napenda sana kupigana kuliko tena mpira.
Twende katika pambano lako la kwanza. Unalikumbuka ilikuwa mwaka gani na lilikuwaje, changamoto ilikuwaje?
Mechi yangu ya kwanza naikumbuka vizuri sana, ilikuwa mimi na jamaa mmoja anaitwa Juma, alikuwa na mechi tatu yule jamaa. Na yule Juma yani mimi ndo mechi yangu ya kwanza na ana mechi kama tatu. Na hiyo mechi ilikuwa main card rais wetu alikuwa rais wa zamani Chalembo Palasa na Venance Mponji. Wao ndo walikuwa main card. Lakini kwa bahati mbaya Palasa inasemekana alikamatwa kwa polisi, kalala polisi baada ya kupima uzito. Kwa akaja siku ya mechi mchana, yani kaja siku ya mechi kama lisali moja kabla. Kwa hiyo mechi ikawa imekufa. Kwa mimi nikapata tu opportunity kama mimi ndio kwa main card. Lakini mimi sikuwa main card, ilikuwa tu imetokea tu bahati mbaya.
Sawa, na matokeo yalikuwaje katika pambano hilo?
Ya alishinda knockout na hisi round ya tatu ya kama sikosei.
Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wako, pengine mwanzo wako ule kutambulika rasmi ilikuwa pambano lipi?
Hapo bado pambano langu lenye rasmi ambalo mimi mpaka kesho na appreciate na naona kwamba hii mechi kweli nilipigana ni mimi na Mustafa Doto. Ilikuwa chini ya promoter Amoma. Hiyo mechi ilikuwepo Ubungo Plaza pale, na hisi ilikuwepo main card ya Ton Rashid na nani huyo Bongani Mashango.
Mustafa Doto ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili 2022.
Ya Mustafa Doto. Yeah, hiyo ndio mechi ambayo kwangu mimi ndio ilikuwa kama career ya ngumi inaanza, na ilikuwa mechi moja ambayo ilikuwa tough kweli kweli kwangu ya.
Na rekodi zinaonyesha kwamba umeshinda mapambano yote uliopigana, ukishinda 15, 13 kwa KO, hakuna uliopoteza.
Yeah. Yeah. Yes.
Pengine hii inatokana na nini hasa rekodi hizi?
Kwanza ni kujituma, afu kuwa na mipangilio na mikakati na kuwa na teamwork. Kwa sababu mimi ni bondia, tunafanya mazoezi, lakini kuna vitu vingi sifanyi mimi. Kwa kuna watu ambao wanakaa nyuma yangu ambao wao wanapanga kila kitu kwamba tunafanya hichi, tunafanya hichi. Kwa mafanikio yetu sisi ni kwenye teamwork, kwenye ile hali ya kushikana. Ni watu ambao no matter what na sisi huwa tunashikana na tunapanga vitu kwa pamoja. Kwa hiyo ni ile umoja ndio usababisha kufikia hapa.
Hivi karibuni pia ulicheza pambano kule Mbeya, pambano lile ulipoteza, lakini sijaliona katika box rec, au pengine lile lilikuwa pambano ambalo liko katika
Yeah. Yeah. Pambano bwana, kuna changamoto nyingi na lina mambo mengi. Lakini si nisemaje yani. Ile mechi ilikuwa ni exhibition, na ukiachana na exhibition pia kuna vitu vingi sana vilifanyika.
Okay.
Umeona, na katika historia yangu mimi ya boxing, katika mechi ambayo nilitrain, yani kusema mtu kafanya kweli mazoezi, nilifanya mazoezi. Alafu katika mechi ambayo nilitumia gharama nyingi ni ile mechi. Umeona, na dogo ilibidi nipigane naye muda mrefu mno. Umeona, mpaka kuna kipindi sisi tukatumia basi tukatumia hata barua ya nini, tukatumia nini mwaliko exhibition. Basi tuje tucheze hizo exhibition. Umeona, lakini ikawa kila siku mtu anatokea hapa, anatokea pale, anatokea hapa, anatokea pale. Kwa hiyo kweli tulipata changamoto hiyo, lakini haikuwa ni official fight.
Sawa sawa.
Yeah.
Pambano lako la kwanza kabisa unaingia na kumchapa mtu kwa KO, ilikuwaje?
Ile nayo pia nilitrain sana, alafu nilipata neema, kulikuwa na matrainer kama wawili kutoka South Africa, matrainer kama wawili kutoka USA. Hawakukaa muda mrefu, walikaa kama 2 weeks hapa. Kwa hiyo nilikaa nao, umeona, ambao walinipa vitu mbalimbali na wakanipa yani, walinipa ujuzi mwingi, umeona. Na ile ujuzi kusababisha mimi kupata matokeo yale. Yeah.
Sawa sawa. Twende katika fight ambayo kidogo pia ulifanya maandalizi mazuri, lakini mwisho wa siku ukapoteza, ambayo tumetoka kuizungumza, lakini nataka nifahamu namna ambavyo unavyoweza promotion yako inavyoweza kusupport mpaka unakwenda nje ya nchi kwenda kutrain.
Yeah.
Naizungumzia Kemon Sports, unaizungumzia the Kemon Sports na mazoezi ambayo unakwenda nje ya nchi kutrain, nini ambacho kinakuongezea?
Yeah. Inaongezeka vitu vingi kwa sababu wenzetu wamezidi sana, wametuzidi vitu vingi. Ndio maana hata kwenye maarifa wanaambiwa ni developed countries, ni nchi ambazo zimeendelea, na sisi ni nchi ambazo tunajiendeleza. Kwa sisi inaweza kwamba tunajiendeleza, ila watu kule wameendelea. Kwa hiyo nimeenda kutafuta ujuzi zaidi. Umeona, wataalamu wanakuambia ukiwa na elimu kokote ifuate. Kwa sisi tumefuata elimu, na pia Kemon nawashukuru sana kwa support yao kwa kunipeleka nje na kuniweka camp na kufanya vitu kibao. Ni timu ambayo kusema kweli, yani si nisemaje, na kama shukrani pekee haitoshi, kwa sababu wanafanya mengi kwa ajili ya kuona sisi vijana tunafika mbali. Sio mimi tu, kuna vijana kibao kwenye maango kama kina Mubadenso, umeona, kuna kina Mwakiembe, kuna watu mbali, kuna vijana wengi na wengine hawasikiki, umeona. Kwa hiyo nawashukuru sana Kemon kwa support ambayo wananipa, na sio mimi tu, na vijana wengine, na pia wanaendelea kunyanyua vijana kibao, sio sisi tu, sababu moja ya focus yao ni kunyanyua vijana wasiojulikana.
Sawa, inaonekana ama inafahamika kwamba imeandikwa kwamba una makazi kule au Afrika Kusini, au hilo likoje?
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli na makazi kule East London. Yeah, lakini tangia nimesaini mkataba na Kemon, makazi yangu makubwa yamekuwa huku. Kwa huku kule ni kama ni option, yani option B, hapa ni namba 1, namba A. I mean, hapa ni sehemu yangu A. Umeona? Kule ni sehemu yangu kama vile backup tu. Lakini for now ni hapa tu Dar es Salaam.
Hivi karibuni unapambana?
Ya, Mungu akipenda ninapambana muda si mrefu hapa. Tena double. Yeah.
Mwezi upi na mwezi ujao kama unakwenda kama ndio kwa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi huu. Yeah.
Itakuwa ni fight kabisa au ndo exhibition fight?
Ni fight kabisa na Kemon TV ile YouTube channel itarusha ile pambano live. Yeah.
Na ni nani pengine tupate kumfahamu kidogo mpinzani wako?
Yeah, wala kwa sasa hivi wala vitu bado viko chini ya kapeti. Alafu uongozi haujanipa bado mamlaka mimi kutangaza kwamba nacheza na nani. Ndio maana hata mpaka sasa hizi hamna mtu anajua kama mimi napigana mwisho wa mwezi huu. Umeona? Ila tu nimedokeza kwa sababu ni vitu ambavyo confidential for now. Lakini panapo majaliwa wiki moja kabla ya mechi au wiki mbili kabla ya mechi tutatangaza.
Ukiacha na hiyo fight ambayo uko nayo mbele yako, katika uzito wako pengine ni mabondia wapi ambao pengine unao nafasi ya kupigana nao?
Mimi katika uzito wangu au chini ya uzito wangu kidogo, mtu ambaye naweza nikasacrifice kupigana naye hapa Tanzania labda Juma Choki. Kwa sababu gani nimesema Juma Choki? Kwa sababu kuna siku moja tulikutanishwa na mmoja ya media, na yule mtu akamchokoza Juma Choki kwamba unasemaje kuhusu Zugo. Juma Choki akasema kwamba katika mechi ambayo kwangu itakuwa ni nzuri zaidi ni mimi kucheza na Zugo, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye tunajuana kwenye sparring, tushapigana zaidi ya mara mbili, umeona, na sparring tough kabisa. Kwa hiyo ni mmoja ya kijana ambaye namrespect, namheshimu na anakuja juu kwa spidi ya hali ya juu, umeona. Kwa hiyo katika watu ambao siwezi kumnyima opportunity katika ardhi ya Tanzania ni Juma Choki.
Kwa upande wa mabondia wengine kama kwa twende turudi kwanza kwa Juma Choki hapo hapo, pengine unamtangazia vita au pengine promoter yote atajitokeza?
Siwezi kumtangazia vitu sababu ni mdogo wangu, yani naposema mdogo wangu ni mdogo wangu kweli, umeona. Alafu tunakutana sehemu kibao za sparring, sehemu za mazoezi, umeona. Kwa hiyo ni watu ambao tunapiga sparring ile, yani sparring kweli. Nikichezaga naye mwenyewe mpaka timu yake yenyewe inajua, umeona. Kwa hiyo kwa nini nimesema yeye? Kwa sababu nimeona ni mtu ambaye ana vision kubwa, ana mipango mikubwa na ana rekodi kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu ambaye anaweza nikasacrifice, umeona, kuingia kwenye ligi wa Kitanzania, huyo ni miongoni mwao. Tofauti na huyo sijaona kwa sasa hivi.
Mwakinyo vipi katika uzito wako? Unaweza
Ni uzito mbalimbali, afu cha pili ni blaza. Yule ni blaza, nampa heshima kubwa. Katufungulia sisi vijana wa Tanzania milango mingi sana ambayo tulikuwa hatuifahamu kabla. Kaenda mbele, kaona vingi. Alikutangulia kwa kutangulia tu bro. Yeah.
ningekupa sekunde chache umzungumzia Hassan Mwakinyo, unamzungumzia
Mimi namzungumzia kama Mwakinyo ni bondia mmoja mzuri, anajitambua, anajielewa, anajua nini anafanya. Alafu ni bondia mmoja ambao Warusi wanasema very technical. Umeona, Mwakinyo ni very technical boxer. Ni bondia ambaye sio mtu wa kushindana sana, sio mtu wa kutembea sana, ila yuko technical. Maana yake kwamba yani mistake yoyote unayofanya anaitumia naye kufanya any attack.
kama atatokea sasa mtu ataandaa pambano lenu kama unavyosema blaza, unaonaje kama yeye atawekwa hapo?
Haiwezi kutokea kwa sababu heshima nilokuwa nayo kwake ni kubwa. Alafu ukiachana na hivyo, kilo ni mbali mno, siwezi. Yaani katika mistake ambayo siwezi kuja kuifanya tena katika maisha yangu mimi kushuka kilo au kupandisha kilo nyingi. Nataka ni stay hapa hapa kwenye kilo zangu. Umeona, nilishuka kama nilivyokuwa naenda, nilichezaga Russia, nilifika mpaka kilo 57. Hebu ashumu ndogo kwenye kilo 68, kilo 69 mpaka kilo 57. Umeona? Nilicheza Mbeya nao nilidrop sana kilo. Yaani mpaka kesho tunapima tunacheza mechi, leo nina kilo 57. Umeona? Nilienda under, umeona? Kwa hiyo sitaki tena mistake yoyote ya mimi kwenda kilo tofauti, ima zoezi zimezidi zaidi au zoezi zimeshuka zaidi. Nataka nikae hapo tu 61, labda sana sana naweza nikasacrifice mechi ya kilo 63 au kilo 61. Tofauti na hapo siwezi kwenda bro.
Sawa, lakini katika box league pia hivi karibuni wewe ndio ulikuwa ni boxer ambaye unapewa nafasi kubwa kwa Tanzania katika zile nyota, lakini katika tuseme Tanzania nzima kwa ujumla ulikuwa unapewa nafasi kubwa kwa katika nyota na katika kila kitu, lakini hivi karibuni naona kama nyota zimepungua pale.
Ya zimepungua kwa sababu ya kuto kucheza muda mrefu. Kusema kweli nikicount hapa tangia nimecheza mechi yangu ya mwisho ambayo iliingia box weki ambayo ni professional, nahisi ni zaidi ya miezi 5 au 6. Umeona? Kwa hiyo ile imechangia kunishusha.
Ndio maana mwezi huu, mwisho wa mwezi huu inabidi nicheze.
Kwa mwisho wa mwezi huu lazima tutegemee labda zitapanda kidogo nyota.
Yeah, zitapanda inshallah kwa rehema ya Mungu.
Ila mpinzani umekataa kutuambia ni nani.
Mpinzani siwezi kusema kwa sababu bado sikupewa ruhusa, kama nilivyosema mwanzo, sikupewa ruhusa na uongozi. Unajua tunaishi chini, tuna mikataba ya watu, tunaishi kufuata sheria za makampuni. Kwa hiyo naheshimu ile maamuzi ambayo tuliyafanya kama kampuni kwamba kwa sasa tusiseme lolote.
Tumalizie na hili ambalo umelipini katika Instagram yako, account ya kufananishwa na Mike Tyson, au mwenyewe pia ukifuata nyayo za Mike Tyson. Nini ambacho kinakuvutia kwa bondia huyu na mpaka imekuja kufananisha naye?
Yeah, kikubwa nachokipenda kwa Mike Tyson kwanza kwa mvumilivu, cha pili ni counter attack ambaye ana power punches. Ana mahesabu mazuri na ana ngumi zenye nguvu ya hali ya juu. Kwa hiyo yani napenda sana mabondia ambao mimi mechi hawasubiri majaji, to be honest. Yani nimempenda Tyson kwa sababu kwa mechi zake sio mechi za kusubiri majaji au mechi unaangalia ngumi mpaka unakuwa bored, yani uelewi. Kuna mechi zile unaangalia hujui mshindi ni nani. Umeona, kuna mechi ukiangalia unakuwa unaenjoy kwa sababu ushaona kwanza huyu anapotea. Umeona? Au sasa hivi mechi haiishi. Umeona? Kwa hiyo nampenda sana Tyson na napenda zile technique zake ambazo alifundishwa na yule marehemu mzee Cus D'Amato, ile style ya pick and boo. Umeona? Kwa hiyo ndio amesababisha nimpende na nimfuatilie, na ndio mtu ambaye namwangalia mechi nyingi. Yeah.
Sawa. Zugo bingwa wa taifa na mfalme wa kilo 61 kwa miaka miwili kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Hilo pia unalizungumzia.
Kuna watu wengi sana wamepambana sana kunishusha na kunitoa hapa namba moja. Umeona, lakini mimi naamini kitu kimoja. Sisi binadamu tu, anaweza kumweka juu ni Mungu. Umeona, hata mtu wa design gani Mungu anamweka juu mtu kwa sababu zake maalum. Kwa hiyo kama nilikuwa na Mungu pia nitaondolewa pale na Mungu, ila sio na kwa nguvu za mtu tu hivi hivi kirahisi.
Tuna karate, mchezo wa karate. Pengine wewe una idea yoyote ya mchezo wa karate na au pengine unapata historia gani kutoka na mchezo wa karate?
Unajua pale nilipokaa, kama nilivyosema, tumekulia familia ambayo ina michezo michezo, pale kulikuwa na watu wanachezaga karate, kung fu. Kwa hiyo mimi nilipataka tu bahati ya kujifunza tu kata. Nahisi nilicheza kata moja na kata ya pili, alafu ikawa ndo imeisha hivyo. Umeona, lakini siku concentrate sana. Tulikuwa tunafanya tuna enjoy tu kucheza kata pale na sisi tunatamani tujue zile kata nini, na ukiangalia movie za Kichina kwa unakuwa ile na mimi natamani ni kama fulani ni kama fulani, lakini haikuwa bahati. Yeah.
Nazikumbuka kata aina yoyote au ya kwanza ya Shodan ya Mila.
Nakumbuka ile sikumbuki kata zima, nakumbuka tu inapoanza tu. Miaka mingi bro, siwezi hata kukumbuka vizuri, ila inapoanza tu at least kidogo ya.
Ushauri wako basi kwa chochote kuhusiana na karate.
Mimi ushauri wangu kwenye karate tu, vijana waendelee kukaza buti kwanza, ukiachana na financial yani issue za kibiashara, pia ile ni afya. Hiyo mfanya jambo lolote la kupa mwili pressure, umeona, kupa mwili changamoto, unaboresha afya yako, umeona, unakuwa imara zaidi, umeona. Pia ni fursa kwa mtu asiajiriwa, ni moja ya fursa kujiajiri mwenyewe. Kuna opportunities nyingi sana ambazo zinahitaji watu ambao wamepiga karate au wamefanya boxing. Kwa hiyo ni moja ya fursa, pia ni afya kwa sisi.
Mchezo wa boxing ni mchezo mpana, na ukiangalia huku kwetu hii michezo ya martial arts ni kama tunasema tunaiakisi kutoka kwa wenzetu walioendelea.
Yeah.
Labda tu ukiwa kijana mwenye umri mdogo ambaye una nguvu kubwa ya kupambania maendeleo yako, lakini kupiga hatua kimataifa zaidi. Je, unaweza ukatueleza sisi wapenzi wa boxing na mashabiki zako, wale as a professional boxing wa nje, kuna mabondia wowote ambao wanakuvutia, ambao unapenda namna wanavyocheza, technicality, namna wanavyojitunza na kutengeneza future kubwa kwenye maisha yao ya boxing?
Kusema kweli wako bondia wengi naangalia, lakini navutiwa zaidi na Gervonta Davis. Gervonta Davis Tank ndio mtu ambaye ananivutia sana. Na kwa sasa hivi ukiachana na Mike Tyson ndio tunamfuatilia zaidi. Kwa sababu pia ni mmoja wa mabondia ambaye yeye pia asubiri finishing ya majaji. Ana finalize kila kitu mwenyewe. Kwa napenda ile kile kitendo chake na ngumi yote anayopiga ni ngumi yenye mahesabu na yenye nguvu.
Labda una ushauri gani katika hasa kwa viongozi wa mashirikisho na vyama mbalimbali vya boxing kwa ujumla tu, Mtazamo wako kama wewe bondia, una ushauri gani wa tasnia ya boxing kwa ujumla? Kama ni mtu unayeangalia namna ngumi zinavyoongozwa toka zilipotoka na sasa zinapokwenda.
Mimi kwa ushauri wangu kwanza naona mpaka sasa kidogo imeendelea boxing, iko mbali, sio kama zamani. Umeona zamani sisi kwenda kucheza alipo 20,000, main kalipo hela nyingi milioni 1, milioni 2. Tofauti na sasa hivi kidogo mifuko kidogo kwa baadhi ya mabondia inapendeza. Umeona, na pia zamani hata kuna baadhi ya mabondia wakipita hivyo huwezi kuwajua, lakini leo kuna baadhi ya mabondia wakipita wanawajua. Umeona, kwa hiyo maendeleo yapo japo yanakuja kwa spidi ndogo mno. Umeona, ili una spidi kubwa ni sisi wenyewe kwanza. Unajua kuna kauli moja hata Mungu anasema kwamba ili akubadilishe wewe kwanza jibadilishe mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo ili sisi tuendelee kwanza sisi mabondia wenyewe kabla viongozi. Sisi tunataka nini, tunataka nini na tunafanya nini? Hiyo ndio itadetermine kwamba tunaelekea wapi na tupotoka ni wapi. Lakini tofauti na sisi wenyewe kuwa na maamuzi kwamba tunataka tuelekee hapa, sio rahisi mtu kutupeleka huko. Umeona? Tunakushukuru sana ndugu yangu ku invite hapa, kunialika. Nashukuru pia na timu yako, pia nashukuru na wadau wangu wote, na pia niwatake msamaha wa Tanzania na wale watu ambao wananikubali kwa mistake iliyotokea Mbeya. Wanasema Waswahili kuanguka, yani kuanguka, wanasema kujikwaa si kuteleza sio kuanguka. Alafu na Muhammad Ali kuna kauli moja alisema kwamba kukaa chini sio kushindwa, kushindwa ni kuendelea kukaa chini. Kwa mimi nimenyanyuka na nitaendelea kunyanyuka. Kwa rehema ya Mungu nitarudi tofauti na wanavyonifikiria. Ndio maana nimekaa kimya.